Kwake yeye. Kwa yeye hakupi unachohitaji wewe, anakupa anachotaka yeye.
Bwana sawa, kwa wale ambao walikuwa na kiu ya kutaka kufahamu kuhusiana na hili, bila shaka itaendelea kusubiriwa mpaka pale ambapo CAS wenyewe watasema bwana, sasa tumeachia mzigo huu hapa.
Kabisa.
Umeelewa bwana?
Manake hoja ilikuwa ni bado bado. Sasa hao wamejiongeza zaidi kuwaandikia CAS kwamba mbona kuna moja mbili tatu mmechelewa. Kwa hiyo cha msingi zaidi tusubiri mzee.
Hilo ni la kusubiri. Sijui kuna maoni huko kuhusiana na hili, kwa sababu ni aina ya matukio ambayo yana uwezo mkubwa wa kuvuruga siku za watu.
Kabisa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kufahamu nini kinaendelea.
Au unasemaje wewe?
Bana,
Yaani ni vitu ambavyo vikitoka, yani ukawa kuna upande umeumia, watu watatafutana.
Hapo ni subra.
Ni subra eh?
Subra peke yake. Muda utatoa majibu.
Kila mwenye subra yuko na Mwenyezi Mungu bwana.
Muda utatoa majibu.
Manake kwenye vibanda umiza huko anasema kwa mfano vile Manara pap, alafu Miquissone pap, Morrison pap.
Mkai bwana.
Ni maneno ya kwenye vibanda umiza. Sasa wakati mwingine kidogo mna
Unatoa taswira.
Naweka taswira kidogo. Unatamani
Hapana.
Alafu tulishazungumza hapa na tukapata majibu kutoka kwa wataalamu na wale wanaofuatilia kesi hizi na wenye uzoefu mkubwa.
Ndio.
Tukazungumza mpaka na mzee wetu Ismail Aden Rage na baadhi ya wanasheria kwa kile ambacho kitatokea, uwezekano wa hukumu ambayo itatoka kwa maana ya majibu ya kesi hii, kama mkosaji ni Morrison itakuwaje? Tukapata picha zile. Sasa Simba kaingiaje?
Bwana, tuondoke hapa manake lina watatu wale wataja inawezekana ikawa limeibua hisia kidogo, lakini ndio mambo ambayo yanazungumzwa hivyo na ya ndio wanasheria kabisa.
Na ishu hizi za kisheria tunawaachia wanasheria Tukitaka, au tunaweza tukapiga kijiwe hapa tukadiskasi tu, leta huku tupeleke kule.
unaongea nini hata vifungu vijui.
Sawa.
Sawa. Bwana, Simba up Kamwaga na mengi ya kutoa.
Leo bwana, kumefanyika uzinduzi wa application ile ya simu.